Uliza kuhusiana na kocha Gamondi, maana kila mtu anaandika lake. Gamondi hivi, Gamondi
Gamondi, mnauliza kuhusu Gamondi?
Gamondi.
Na nyinyi mmezidi sana umbea. Hatujatangaza, mmesharukaruka. Saa 6 mchana leo, saa 6 mchana leo tunaanza mazoezi na Master Gamondi ataongoza session pale Gymkhana.
Kwa yupo sana.
Nasemaje? Saa 6 leo tuna mazoezi na Master Gamondi atakuwa pale anaongoza session.
Unaamini akina nani wanatamani Gamondi?
Mmejiandikilisha sana hapa wiki hii. Eh?
Unaamini akina nani?
Sio unaona kwa mfano sisi Yanga tumetoka Azam tumekuja hapa KMC. Yanga tumefurahi. Walionuna ni wauza ukwaju na makolo. Jiulize kuna nini hapa?
Wanaona
Yaani Yanga amehama uwanja, Yanga si kama uwanja mwenyewe kaamua kwa uwanja. Wewe unashupalia nini? Ndio ujiulize kuna nini katikati kimejificha hapa. Yaani kwa nini wewe uumie hapa kwa uwanja? Wewe kinakuhusu nini? Wewe kitu mtumie sense.
Kwa umehamia
Yaani hawa wameumia nini hawa? Neno sense lizingatie sana. Wameumia nini hawa Yanga? Kwa nini wanalalamika wao? Wakatafuta na kikundi cha baadhi ya wachambuzi, basi maneno tu, Yanga itakiwa baki pale pale. Kwetu pale. Sisi sio kwetu pale. Tubaki muda wote vipi?
wapangaji.
Mjipange.
Sawa sawa Ali, umezungumza.
Yaani hela yetu haitutese. Tulipe tena tuteseke. Haiwezekani.
Sawa Ali, umezungumzia na umemgusia kidogo Miguel Gamondi ambaye umesema leo saa 6 anaanza session na kikosi cha Yanga, si ndio?
Na nawakaribisha pale Gymkhana, mje muone Master Gamondi muoji.
Ah, tu.
Mje wote njooni saa 6 hapa mtanikuta pale mtamuoji. Kudadeki.
Ni dhahiri kwamba taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sio za kweli.
Nasemaje saa 6 mtakuja pale. Si mnataka Gamondi nyie? Au kuna ndoto nani?
Gamondi
Gamondi.
Mtamuona saa 6 pale Gymkhana.
Sio kama anakuja kuaga.
anaweza akafanya mazoezi lakini bado kuna siku
Sasa ndugu zanguni, si mtamuoji au ngeli haipandi? Mtamuoji mzee vipi unaagwa?
inapanda.
Saa 6.
Yeye hawezi kusema semaji.
Sasa nyie mlisema? Nyie mlitumwa?
Watu wanaandika.
Nyie ndo Yanga. Mbona nyie mlisema kama Gamondi anaondoka? Kama yeye hawezi kusema.
Ni tetesi.
Lisemwalo lipo, kama alipo laja.
Saa 6 mje pale Gymkhana. Tu enjoy naye pale. Si mna maswali? Njoo nitapa Gamondi pale.
Kwa yupo sana.
Njoo saa 6 swali lako leo kizungu ile bado yupo sana, lichewa kizungu uje pale.
Here to stay.
Anaweza kuondoka.
Here to stay. Shehe hapa anaweza kaondoka mtu yote, hata wewe unaweza kaondoka. Wewe kwenu sisi Morogoro kwenu wewe. Dawa umekuja kutafuta, unaweza kaondoka vile vile.
Kwa hapa hata wanaweza akaondoka kaenda JT.
Anaweza kuondoka mtu yote Dar es Salaam. Dar es Salaam jiji la lawama hili. Ukitua asubuhi hela yako ya nauli ya kurudia mfuko wa nyuma.
Kwa hiyo anything can happen, msemaji.
Muda wote anything can happen, unatia mfuko wa shati, kiatu kwenu kwenda kujipanga upya.
Ali, tumesikia pia kulikuwa kuna vikao vizito sana baada ya kufungwa na Tabora United.
Hakuna vikao vyote vifanyika. Hakuna, yani hamna kikao chochote. Shangaa mmeandika nyinyi eti usiku saa 8 eti viongozi wa Yanga wamekutana.
Kuna kikao.
Hai saa 8 Yanga waache kulala wakutane.
Na tukasikia Miguel Gamondi amekimbia kikao.
Hamna maneno. Mbona leo yupo Gymkhana pale? Twendeni pale Gymkhana mkamwone. Ama sinawadanganya.
Atakuwa live.
Sio kwamba wathibitishie wana Yanga, kwa sababu wana Yanga ndio ambao wana hofu kufundisha Yanga.
Kwani Gamondi kazi yake nini? Sasa na kufanya nini?
Aenda kufundisha.
Sasa niwakishe nini?
Uambie kwamba wana Yanga yupo.
Ala. Bana unamuelewa swali lake huyo? Gamondi kazi yake kufundisha. Sasa anaenda kufundisha. Niwahakikishie nini sasa?
Kuna wana Yanga ambao wana hofu kwamba Miguel Gamondi huenda akaondoka.
Hofu si mmeleta nyie. Nyie si mmewahi kutangulia kuandika story.
Kumbe hiyo ipo kweli, sema tumewahi.
Sasa nataka mkamuoji pale leo muulize mzee unaondoka?
Umesema tumewahi kuandika story kwamba ipo.
Si ndo kimuhemue mlichokuwa nacho, yani nyinyi mnataka Yanga tu afukuze watu? Ndio tunawakaribisha leo pale mje muoji, yani muoji na nyie pale leo bana mimi unaondoka.
Ali, miongoni mwa sababu kuu ambayo inatajwa, anasema kwamba kwenye hesabu hayuko vizuri.
Kwenye sababu yuko vizuri. Inategemea. Hata yeye Jeni. Nafikiri ulikuwa naye sasa hivi ndio ulianza naye.
Wengine wakienda mbali haelewani na benchi la ufundi.
Sababu inasumbua.
Wengine wakienda mbali wakisema haelewani na benchi la ufundi.
Hamna sasa benchi, yaani nyinyi bwana vitu vingine, yani ujue hawa makolo hata propaganda wanazotengeneza technically wanaonyesha, yes, technically wanaonyesha kabisa watu akili zao pia nazo ziko miguuni.
Kumbe wao wanajua.
Mtu awalete wenyewe. Yani yule sisi Yanga tuko tunamjua Gamondi. Yeye ndo akatuambia niletee Musa, niletee Ala, niletee Taibi. Yaani sasa mimi nikapate kazi BBC inshallah, nimwambie niletee Nasibu, niletee sijui Zai, niletee Mavala yupo? BBC haruhusu simu na siwezi kuchukua. Watu watatu lete waandishi niwapeleke mimi, alafu tena baadaye mseme eti amegombana tena na hao watu. Yaani yeye ndo kawatafutia riziki, tena hata riziki agombane nao. Ina make sense kweli?
Kugombana ipo lakini kwenye kazi tu.
Hamna kitu kama hicho bwana. Yeye ndo kama mnajua kama ndo kazi gombana, kwa nini mmesema kuna tatizo? Kama mnajua kwenye maisha kuna kugombana, kuna hii kazi, kuna kupishana mawazo, kuna hata wewe familia yako kuna wakati mnapishana.
Tumetaka tujue kupitia wewe msemaji.
Kwa vitu vya kawaida hivyo.
Sawa.
Lakini mmevishupalia.
Sawa, hoja nyingine imeibuka kwamba pengine kukosekana kwa Shomari Kibwana hasa kwenye nafasi yake ya asilia.
Hamna maswali mengi sana leo.
Yeye ni mlinzi wa asilia, lakini mwalimu amekuwa anamtumia mlinzi ambaye sio asilia kwenye hiyo nafasi. Inawezekana pia ni miongoni mwa maswali ambayo Miguel Gamondi ameulizwa pamoja na kushauriwa pengine na uongozi wa Young Africans. Ikiwezekana inapobidi Hawatumii wachezaji kwenye namba zao asilia ili pengine yapatikane matokeo bora, tofauti na wanavyo matokeo yamekuwa tofauti kwa mchezo wa Tabora pamoja na mchezo wa Azam.
Yule Pacome yule ni kiungo. Gamondi amchezesha winga. Hilo vipi hilo?
Lakini si anaikuwa anachezea kwa kati,
Yule Mzize yule, Mzize ni striker. Gamondi amchezeshaga winga. Hilo vipi hilo?
liko sawa.
Liko sawa. Lakini Nkane kucheza beki alipo sawa.
Watu
Watu
Watu wana doubt.
wamedoubt kwa sababu ya matokeo.
wamemuona sana
Ah.
Wameona matokeo hapa
Kibwana na uwezo wake.
Watu
Sasa sio
Pacome yuko sawa.
wanaamini uwezo.
watu, msiseme watu, sema makolo wana doubt. Yaani sisi Yanga tupangie mipango yetu na watu majununi kweli Yanga. Yaani mtu majununi akupangia mipango yako. Haiwezekani.
Tumezungumza nao lakini baadhi ya mashabiki wa Yanga nao wanasema hivyo.
Haiwezekani. Hakuna shabiki wa Yanga.
Mimi ninawahoji yani.
Ndio maana nakwambia Jeni, Mzize ni striker, Gamondi anampanga winga. Hilo hamuoni kama tatizo, mbona mje kuliongelea? Mwalimu anakaa timu yake anaona kwa mfumo huu huyu akae hapa, aanzie hapa. Afu uwanja mzuri kweli huu. Kadri unavyozidi ukasona unavyosweti kwa raha. Kule tupotoka kule.
Kwa raha ni kusweti.
Hata jasho upati rafiki yangu.
Kwa hiyo tufunge kwamba Gamondi yupo Yanga na ataendelea kuwepo.
Nasibu Mkoma, swali lako litiwa kizungu saa 6 njoo pa utaliuliza. Sema kizungu hilo swali lako. Lisema kizungu.
Nilisema kwa kizungu, nitakapokutana na Gamondi nitalisema.
Eh. Ah, basi saa 6. Saa 6. Wewe mbona ulizi? Una maswali?
Na yeye ana sweti.
Kaswete, KMC complex wote tunatoka jasho hapa. Kule mna uwanja una afya, una nuru. Tulipotoka kilio. Uwanja hamna mwanga. Jasho halitoki. Bwana sasa ndugu zangu waandishi wa habari. Jumatano hiyo mnayoona ya treni hapo ni timu yetu ya wanawake. Yanga Princess. Jumatano tuna mechi hapa na Makolo Queens hapa Jumatano saa 10.
Ala.
Saa 10 Makolo Queens na Yanga Princess hapa.
Dabi hiyo.
Tunakuja kuweka sawa tena uwanja.
Wote wapangaji.
Wewe sikiliza, huu uwanja ni wa serikali.
Naongoza pia alafu.
Yaani anatakiwa sisi kutuambia jambo lote kuhusu uwanja ni serikali. Sio chukuchuku, sio yoyote. Chukuchuku mwenyewe hapa kaletwa kwa sababu ya jina tu.
Ni meya wa Kinondoni asema.
Serikali ambaye meya kaekwa na nani?
Na serikali.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hapa anazungumza Mama Samia tu ndio mwenye uwanja wake.
Mliobaki
Mkuu wa wilaya azungumzi.
Hapa ni kwa Mama Samia. Wengine wote hapa sisi tumekuja kutumia matunda ya serikali yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mwalimu wapangaji wake wanagombana sana.
Yeye mwenyewe hapa chukuchuku jina nimemweka hapa.
jina gani?
Amepewa asimamie, yani kama nyumba ya mirathi upewe usimamie. Hii nyumba ya wote.
Nyumba ya urithi.
Yaani hii nyumba Mama Samia anaweza akaamua kesho akasema itwe Yanga Complex. Nyumba ya wote.
Na mnatamani wewe
Nasemaje? Hii ni kama nyumba ya mirathi. Unaweza ukapewa usimamie leo mwaka huu, ukafa akapewa mwaka huu asimamie huyu. Kwa hiyo KMC kapewa asimamie. Lakini technically hii nyumba ni ya Mama Samia na tunaenjoy wanaye wote humu ndani.
Na akitoa kauli kwa Yanga mnapita nayo.
Na Pamba pia akitaka aje. Yeyote. Sasa uwanja wa serikali
Moses William.
Hata Azam wakitaka waje hapa.
Hawasije.
Kwa nini?
Kwa nini Azam wasije?
Machoni kama watu, moyoni wana utu. Ogopa sana.
Ibwe na Zaka wasikanyage.
Ogopa sana watu. Machoni kama watu.